Mdogo wangu, hivi unaweza kuniambia pale ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nachungulia.
Mdogo wangu, hivi kwa nini unanizalilisha kiasi hicho wewe? Yaani usiku watu wamelala, wewe unaenda madirishani kwa watu kuchungulia. Hivi mdogo wangu, kwa hiyo kujiugiza ugiza hapa kuniambia nikatafute pa kulala, kumbe una lako jambo sasa, si ndio? Nakuuliza wewe.
Lakini ni mchumba wangu mimi.
Hivi mdogo wangu unajisikia unachokiongea wewe? Unampenda mchumba wa mtu wewe?
Ndio, yule mwanamke aliniibia.
Hebu naomba unisikize kwa umakini wewe. Yaani kama kuna tabia umezipata huko ulikokuwa, naomba ziishie huko huko. La sivyo, mapema rudi kwa mama. Siwezi kuvumilia tabia kama hizo. Mimi hapa mtaani tunaheshimiana sana. Siwezi kukubali wewe univunjie heshima yangu. Wale watu mimi ni kama ndugu kwangu. Ni kama majirani zangu mimi. Haya, endapo mtu atasikia wewe unamtaka mpenzi wake itakuwaje? Hiyo vita unayoitafuta wewe, hiyo vita unayoitafuta wewe hautoishinda. Kwa mke wangu, yaani naye anatoka unamruhusu kabisa anaondoka usiku, si ndio?
Aka kanitoroka, kaniambia naenda chooni. Kwa mimi hata sielewi imekuwaje mpaka tena kwenda huko madirishani kwa watu. Sijui.
Ah, wifi.
Aka.
Yaani kama kuna michezo mnaicheza nyewe wawili humu ndani kwa ajili ya kuharibu mahusiano ya watu, naomba yaishie leo. We, masaa yangu iko wapi?
Kwa kabati.
Ah, afu umeacha umbea wifi. Ndio nini sasa hivi?
Wewe umezidi. Dirishani kwa watu kitu gani usiku usiku umezidi? Na unamjua kakako alivyo.
Kuna umbea. Wewe utakuropoka hapa.
Angekudunda, angekukanyaga.
Muda.
Muda?
Mm.
Mbona uko hivyo? Shida ni nini?
Hamna, niko sawa.
Uko sawa wakati mimi nakuona kabisa uko hapo. Yaani unaonekana uko mbali sana kimawazo. Unawaza nini?
Nawaza hela.
Hela ndio ikufanye waze hivyo?
Unajua kuna mzigo wa mama niliupakia. Aliniagizia nikaupakia. Lakini kwenye kushusha kule unaonekana mzigo haujatimia. Kwa hiyo sielewi ni haujapakiliwa au umeshushwa njiani. Hicho ndo kinachonipa mawazo.
Sawa, lakini sio vizuri kuendelea kufichana. Inabidi uniweke wazi. Maana si unajua tumekaribia kuingia kwenye ndoa. Jambo lako ni la kwangu na la kwangu ni la kwako. Kwa hiyo mimi sioni haja ya kuendelea tena wewe kunificha kitu chochote.
Na kipenzi changu, unajua mimi nakupenda sana. Na najua mapambano yako, unajua pia mapambano yangu.
Unajua nguvu zetu tukiziunganisha ikawa nguvu moja, tutapiga sana hatua. Na ndio maana siwezi kukufichia jambo lolote la maendeleo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Ah, sawa, nimekuelewa.
Ukaenda kuoga peke yako?
Hamna, yaani wewe umefika umenuna na kuongelesha hata unijibu, mimi ningefanyaje?
Kwa maji nikaeke mwenyewe au uliniwekea?
Nikuwekea.
Mm.
Na
Abe.
maongezi na wewe mara moja.
Wenja.
Naam kaka.
Hebu njoo tuna kazi na wewe ndani.
Basi tuongee baadaye. Sawa.
Basi sawa.
Wewe hujaenda nyumbani kwa sababu gani?
Samahani kaka, sijaenda nyumbani kwa sababu sikukuambia naishi na Manginja kwa sasa, na ndio kilichonifanya sasa hivi sijaenda nyumbani. Niko naye.
Huo ndio ujinga ulioamua.
Hapana kaka, ila kwa nini mnanichunga hivyo? Tayari mimi ni mtu mzima najitambua. Msinichunge hivyo kaka, niacheni nifanye maisha yangu.
Basi kuanzia leo usinishirikishe kwenye jambo lako lolote kwenye maisha yako, iwe la heri, liwe la shari, liwe la majonzi, liwe la furaha. Si unajitambua? Basi utajua mwenyewe.
Sijamaanisha hivyo kaka, fanyie hivyo. Mume wangu,
Niambie.
kuna muda nilitoka hapa nikaa natembea tembea mtaani, nikakutana na kaka, nikamwambia kuhusu mimi na wewe tunaishi wote, ila hakuonyesha dalili yoyote ya kukasirika, ni kama yuko pamoja na sisi, wala hakuwa na hasira tena na sisi. Na kingine, nina ombi kwako mume wangu, sijui kama utanikubalia, lakini Natamani kutafuta kazi nikafanye.
Hivi aliyekupa ruksa kutoka humu ndani ni nani? Aliyekuruhusu wewe utoke humu ndani kwenda kuzurura nje ni nani?
Sio hivyo mume wangu. Nilikuwa tu nanyosha nyosha miguu, kukaa ndani.
Unyoshe miguu nini? Eh? Kwa hiyo unatoka nje kuzurura. Ukao humu ndani hutaki. Wewe humu ndani uli?
Nakula.
Uvai? Eh?
Navaa.
Sasa unataka kwenda kuhangaika nje kutafuta kazi, kazi za nini? Sasa nikwambie. Mke wa Manginja huwa hafanyi kazi. Sawa eh? Kazi yake ni kula, kunywa na kuenjoy, kurelax. Bas.
Lakini sio vizuri mume wangu, mimi nimezoea kushikashika hela.
Formula yangu mimi ndiye ninatafuta pesa, ninakupa wewe. Tumeelewana? Sio wewe uende kutafuta pesa. Wewe kazi yako ni kula tu.
Wewe kuweza.
Sawa?
Unaweza hayo maisha.
Kama pesa mimi nakupa wewe pesa. Yaani wewe uende kutafuta pesa na mimi nikatafute pesa, alafu tukija humu ndani tuvimbiane. Ndio unachotaka wewe tuvimbiane. Uanze dharau.
Hapana.
Eh? Sitaki kurudia makosa ujue. Tumeelewana? Hebu ingia koti langu hapa. Na nikukute hapa.
Ah, sema. Sema nini? Sema mwenyewe muda wangu bado mchache sana hapa. Kwa hiyo kuna mazaga hapa. Huwa muona kanigeie kama vipi, nikisharekebisha hapo nini, sitajua tena mazingira.
Sawa shemeji.
Au kuna jipya?
Litakosaje shemeji?
Ah.
Mazingira tunayoishi hayanipendezi. Sio mazuri kwa upande wangu.
Kiaje yani?
Shemeji, ulivyoingia umeona mazingira nje ni mazuri kweli?
Ah, mimi naona kawaida tu. Unajua? Sema nini? Sema unajua kwa nini anafanya vile? Ushajua tatizo ni nini?
Nalijua.
Unalifahamu wewe. Ah, kumbe unafahamu lakini ila sema nini? Sema shemeji yangu mapepe. Yaani mapepe kweli, si unajua? Unamuona mchumba? Mchumba wangu. Mchumba wangu ana mambo mengi, unajua? Mimi mchumba wangu muelewa. Sawa. Yaani mchumba wangu mimi nikishamwelekeza 1 2 3 ili sikitaki sikitaki, si ndio? Anaelewa. Ila wewe hapo sawa. Oh, mwana kashaukana sana ni. Kwa hiyo anaona kila njia ashajaribu kurekebisha lakini ile unakuwa uelewi kwa ameona bora ajaribu na ile.
Sawa shemeji. Nimekuelewa lakini naomba ongee na rafiki yako. Sababu mazingira anayoniwekea mimi sio mazuri. Tazama na sweat, yani sina amani kiujumla.
Basi poa, mimi ngoja nachonga naye. Sawa.